Kutoka visiwani Zanzibar ni ripoti za Wasafi Media hapa katika eneo la Kizimkazi. Tupo hapa kuhakikisha na kusogezea taarifa mbalimbali zinazohusiana na tamasha kubwa la Kizimkazi ambalo linafanyika kila mwaka. Ni mwendelezo wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika eneo hili amekabidhi magari mawili kwa jeshi la polisi kuhakikisha wanasaidia harakati mbalimbali za utendaji kazi wa jeshi hilo. Mara baada ya kukabidhiwa magari hayo, kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar CP Hamadi Hamis Hamadi anatoa maelekezo kwa askari polisi kuhakikisha magari haya yanasaidia utoaji wa huduma bora kwa wananchi, sambamba na kupongeza juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuliwezesha jeshi hili nchini Tanzania.
Kama tunavyosema kazi za polisi zinafanyikia kituoni, lakini zinaanzia kule mitaani kule. Kuna maeneo mengine kutokana na umbali wake inakuwa ni vigumu sana polisi kuweza kufika kwa wakati, lakini hata hayo ambayo yako karibu, maeneo ambayo yako karibu, wakati mwingine utalazimika kuwa na chombo cha moto, iwe gari, pikipiki au kitu kingine cha namna hiyo. Unaweza ukatakiwa kwenda ku rescue situation kwenye eneo fulani, kuna mtuhumiwa anatakiwa kuchukuliwa kule na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa bila kuwa na usafiri inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo kuwa na vyombo vya usafiri kama ambavyo Mheshimiwa Samia ametupatia leo hii itapunguza hayo masafa ambayo mtu angekuwa afisa wa polisi angekuwa atembee kwa miguu, lakini sasa hivi atatembea kwa gari. Na kama kulikuwa na changamoto ya kwamba tukio limetokea, askari anahitajika, msaada wa askari unahitajika, lakini tatizo ni gari au ni usafiri, hilo tatizo halitakuwepo. Nasema halitakuwepo kwa sababu kama tumeshapata magari, Mheshimiwa Samia huyu huyu aliyetukabidhi magari leo hii, serikali yake iliamua mafuta yaende mpaka katika ngazi ya mkuu wa kituo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tumeshapata magari, mafuta sio tatizo. Kwa hiyo niombe tu wananchi kwamba yale majibu ambayo walikuwa wanapewa zamani kwamba hakuna usafiri, usafiri niseme kwamba sio tatizo. Na wanapopewa majibu ya namna hiyo wawasiliane na mimi moja kwa moja, kwa sababu mimi najua usafiri upo. Kuna gari la kamanda, kuna magari ya viongozi wengine, kuna hata gari la kamishna linaweza kutumika. Lakini sasa ni waase tu na askari wasitoe majibu ambayo kimsingi ni kwamba hawapaswi wao kuyatoa. Askari anapokuja mtu kwenye kituo cha polisi ana tatizo, kama ni usafiri unahitajika, yale majibu ya kwamba hakuna usafiri sitaki mimi kuyasikia. Wawasiliane na viongozi wao. Kuna mkuu wa kituo, kuna mkuu wa polisi wilaya, kuna RPC, kuna kamishna na wasaidizi wengine. Kwa hiyo ni waase askari wasitoe majibu ambayo kimsingi hawapaswi wao kuyatoa. Wawasiliane na viongozi wao kutatua changamoto ambazo wanakumbana nazo kwenye vituo vya polisi.